Jina langu naitwa Engineer Yuda Thomas Kemincha na hapa tupo ni wahandisi engineers pamoja na contractors. Huyu mwenzangu hapa yeye ni contractor class 1, lakini hapo nyuma huyu ni mhandisi. Tuko hapa leo kuzungumza mambo makubwa mawili. La kwanza ni sisi kama wahandisi, wakandarasi na QS ama quantity surveyors na architect wa nchi hii, sisi ndio wanufaika wakubwa na wa kwanza wa miradi yote mikubwa inayotekelezwa na serikali. Kwa hiyo tumekuja hapa kuzungumza jambo ambalo tumeliamua ama kulitoa kama zawadi kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya ili kumtia moyo na kuendelea na kazi hiyo hiyo, ili 2025 2030 sisi kama wakandarasi tuendelee kumuunga mkono kwa mambo ambayo ameyafanya. Tumeamua kwa kubanana wenyewe na kudunduliza hapa na kuchangishana, tumeamua kwa pamoja kumchangia helikopta ama ndege helikopta kwa ajili ya kutafuta ama kuomba udhamini kwa wananchi ikitangazwa siku ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi 2025. Kwa hiyo tumeamua kutoa helikopta hii kwa ajili ya kumtia moyo na kuonyesha kwamba sisi wakandarasi na wahandisi tumenufaika sana na miradi mikubwa ambayo imekuwa ikitekelezwa na serikali inayoongoza yeye kama rais, lakini pia na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na miradi hiyo nitaitaja kwa ufupi. Kwa mfano, miradi wa reli. Mradi wa reli Tanzania tumekuwa ni nchi ambayo tumejenga reli ndefu kuliko nchi zote Afrika, kilomita 2000 ambayo tuna kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300, kuanzia Morogoro mpaka Makutupora Dodoma kilomita 442, kutoka Dodoma mpaka Tabora kilomita 249, kutoka Tabora mpaka Kigoma kilomita 506, kutoka Tabora mpaka Isaka 130 na kutoka Isaka mpaka Mwanza kilomita 294. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa kwenye reli, na reli sasa hivi imeshaanza kufanya kazi na mpaka tarehe 25 kama ilivyotangazwa na TRC kwamba treni itaanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na kufika Dodoma. Kwa hiyo wananchi utakuwa unaweza ukaamka Dar es Salaam ukaenda ukanywa chai Dodoma. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo ni kazi za kihandisi, ni kazi za kikandarasi. Niwaambie tu ndugu waandishi wa habari ni kwamba kujenga reli kilomita 1 ni zaidi ya shilingi bilioni 10 pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo ni pesa nyingi na ni miradi mikubwa ambayo imekuwa ikitekelezwa. Lakini pia kuna ujenzi wa barabara. Sasa hivi tuna takriban kilomita 2000 ambazo zimeshakamilika na nyingine zinaendelea kujengwa toka Mheshimiwa Rais achukue mamlaka mwaka 2021. Lakini pia kuna kwa mfano kwa Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa hivi tuna mwendo kasi. Mwendo kasi sasa hivi ukienda hapo kuanzia Kivukoni mpaka Boko kuna kilomita zaidi ya 30 ambazo tayari mkandarasi yupo, lakini pia kuna Mwenge mpaka Ubungo na kuna Ubungo mpaka Gongola, Ubungo mpaka Kigamboni. Hapo kuna tayari ishatangazwa na mkandarasi anatakiwa aanze kufanya kazi. Na hii ya Gongo la Mboto mpaka Gerezani kilomita 23.6 inakaribia kufika mwisho, lakini ya kutoka Mbagala mpaka Gerezani ambako takriban watu 700,000 wanategemea kuwa kwenye ile traffic flow ya kila siku. Kwa hiyo hiyo ni miradi ya kihandisi na ukandarasi ambayo sisi ambao tuko site tumeona tuchangishane kwa sababu hii helicopter ambayo tumenunua zaidi ya bilioni 10 ni sehemu ya faida ya kazi, sio kwamba tumekamuliwa sana, hapana. Kwa sababu mradi mmoja kwa mfano huu wa mwendo kasi kutoka Kivukoni mpaka Tegeta ni zaidi ya bilioni 500. Sasa bilioni 500 ni pesa nyingi sana ambavyo kwa mkandarasi ukimuomba na ukimwambia bwana tumtie moyo Mheshimiwa Rais ili aendelee kupeperusha bendera ya chama 2025 2030 hawezi kukataa. Lakini pia kuna miradi ya maji. Kwa mfano mkakati ambao anao Mheshimiwa Rais wa kumtoa mama ndoo kichwani mpaka 2030. Sasa hivi tumeona miradi mikubwa sana ya maji ikitekelezwa. Kwa mfano mradi wa maji wa kutoka Same, Korogwe, Tanga, mikoa miwili ambao ulikuwa umekwama kwa miaka zaidi ya 10, ila sasa hivi wananchi takriban 400,000 wanategemea kupata maji kwa sababu mradi umeshafika zaidi ya asilimia 90. Lakini pia kuna mradi wa Butiama Mugango Kiabakari wa kutoka maji Ziwa Victoria, watu 200,000 wanaenda kupata maji. Lakini pia kuna mradi wa kutoka Ziwa Victoria mpaka Shinyanga sehemu ya Tinde, lakini unafika mpaka Singida sehemu ya Shelui. Huo nao ni mradi tayari ushaanza kufanya kazi. Kwa hiyo yote ni miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali. Lakini pia kuna upanuzi wa barabara Mbeya pale kutoka Nsagala Ifisi kuna kilomita 29 tayari mkandarasi yupo. Lakini pia kuna upanuzi wa bandari ambayo umefanyika Tanga zaidi ya bilioni 400 imeenda. Lakini pia kuna Tanga na, no, Mtwara pale kuna upanuzi umeshafanyika na bandari ilikuwa inahudumia tani 400,000 kwa mwaka, lakini sasa hivi inakwenda mpaka tani milioni 1. Kwa hiyo hizo ni kazi za ina hii miradi yote ya kimkakati ni miradi ya kihandisi wanafanya ni QS, quantity surveyors pamoja na engineers. Sasa sisi kwa pamoja tumeamua kumuunga mkono rais ili aendelee kuongoza nchi mpaka pale katiba itakapokuwa inafika mwisho. Lakini tumesema hivi, wahandisi wote bila kusema chama gani, kwa sababu wahandisi wengi sio watu wa kuongea kwenye kamera kama hivi, na wakandarasi wengi sio watu wa kuzungumza kwenye kamera. Lakini wamesema tumtie moyo rais, kwa sababu sisi tusipofanya kazi huku site pesa isipopatikana maana hatuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo hii miradi mikubwa inayotekelezwa ni juhudi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya miundombinu ya Tanzania. Na tu niwaambie wanahabari ni kwamba hii SGR ikikamilika, kuna SGR hizi phase 6 zikikamilika, kuna nyingine ambayo itaanzia kutoka Keza. Keza ni sehemu ya Tanzania karibu na Rwanda, na kutoka Keza unaenda mpaka Msongati na unaenda mpaka Kigali. Kwa hiyo yote ni kufanya maisha yaendelee kuwa rahisi, na ndio maendeleo hayo ambayo wananchi tunayataka. Na kuna miradi mingi tu mikubwa ambayo sisi ambao tuko site tunaiona na tunaishuhudia. Kwa mfano juzi imezinduliwa barabara ya kilomita 107 kutoka wilaya ya kule alikuwa Katavi, wilaya ya kuna wilaya hapo imetoka Sumbawanga kwenda inaunganisha na mikoa na nchi za jirani kilomita 107. Lakini pia na chuo cha Mbeya Institute of Technology ambayo branch yake iko pale Katavi. Hiyo yote ni miradi mikubwa ya kihandisi na kimkakati. Kwa hiyo barabara zinazojengwa ni barabara ambazo ni za ushahidi mkubwa na watu wanaona. Sasa hivi ukienda kule Karagwe kuna barabara inajengwa ya kwenda inapita mpaka zinatokea kule Mtukula na sehemu nyingine za Rwanda na Burundi. Kwa hiyo yote ni miradi mikubwa ambayo sisi kama wahandisi na wakandarasi ndio maana tumeamua tuseme kwa pamoja, bila kujali chama, bila kujali kwamba wewe unatoka Chadema, wewe unatoka sijui Kafu, wewe unatoka NCCM, CCM, wewe hauna chama, wewe ni mtu tu ambaye hufuatilii siasa. Kwa pamoja tumesema tukubaliane kwamba tumchangie Mheshimiwa Rais hiyo helikopta. Lakini pia hatujaishia tu kwenye kutoa helikopta, tumeamua pia kuchangia shilingi milioni 100 kwa ajili ya mafuta ya hiyo helikopta.